Wadau, imagine unapoteza baba yako mzazi ukiwa so young man. Hiyo si shida. Sindio? Then unasonga na life ukidhania like mambo iko sawa. Ile time unafika tu hivi high school, pah, tragedy ina strike again. Unapoteza mother. Manze jo, how will you feel? Najua each and every other kid akienda shule ako full of dreams na ambitions za vitu zenye anataka kufanya kwa life. Nakumbuka nikiwa high school like you are thinking about a lot of things zenye hadi hauna control about, hujui venye life iko hapo nje nini and stuff. So kama kawaida manze jo usikii, ukishapoteza wazazi wote wawili na hao ndio walikuwa ma breadwinners, wasi wanakutafutia school fees, inakuwa nao one of the hardest things to do. Unakuwa forced out of school, uende uanze kustruggle na life nje, ng'ang'ane ng'ang'ane, ujue venye like mambo itakuwa sawa. Unaona? So wadau, ushatoka hivi nje life, najua hapa nje si hivi, unaanza kufanya manual jobs huku na kule, manze jo, unaingia mjengo, unapiga mjengo like no man's business, kwa sababu it's the only option maybe you have. Sometimes si kila familia inakuanga na wale the rich relatives. So wadau, in the process ya wewe kung'ang'ana huku na kule kutafuta job, manze unakaa mtu unaanza kudiscover a gift ama a talent that hukuwaijua hadi uko nayo, unaona? So sorry, mtaniwia radhi jo, ni kama niko na some cold. So in the same process umeanza kushughulika na life nini hapa na pale, manze jo, una realize that nikaa niko na katalanta fulani, nikaa niko na katalanta. So deep down unaanza kuwork towards venye utafanya nini, uta make sure hii talanta inafanya nini, ina grow. So wadau, hii najua leo mtashangaa tunaongelea like nani. This is the fascinating ama incredible story, the one and only. Mnaweza jua ni nani kweli? Najua maybe guess. The doyen Prince Indah. So wadau, Prince Indah ndio I think nimetake a note tujaribu kumwongelea today. Unajua mimi nilisema ni fiti ku give our fellow Africans flowers kama bado wako around. Like tusingoje Prince Indah ashaenda ndio tunasema oi oi oi. Hey, juu Prince Indah alikuwa mkali mdeadly nini. Mm-mm. Mi I'm giving him his flowers now. Nacheki. So wadau, Prince Indah alizaliwa 9th August 1994. Place fulani huko Siaya inaitwa Mrumba. So wakati Prince Indah alizaliwa, ski wazazi walishift wakakuja huku Huruma. Walikujanga Eastlando place yenye inaitwa Huruma, wakaanza kusukuma life, but you see slowly by slowly ukishaanza kuwapoteza, wakati alipotezanga mzae hii time ilikwisha, Prince Indah alikuwa ashafikisha kitu around 9 years. Unaona? So amefikisha 9 years, mzae amezidi, ikabidi wameshift back to Ushago huko Siaya. So usikii wadau, wakati wameshift back to Siaya, Prince Indah alikuwa enrolled to a certain primary school in Siaya yenye inaitwa Uloma Primary School. So jamaa akaanza kupiga piga shughuli hapa nini na nini, masomo kama kawaida like any other kid. Ndio unajua mzae kuenda imaanishi like life ingefaa kuishia hapo. So mse like sasa unajua utajua like life inasonga fiti. So jamaa akamaliza primary school of which alipass fiti. Jamaa akakuwa enrolled to a certain high school, I think iko in Machakos, inaitwa Friends of Hope in Machakos. Akaenroll huko. So huyu msee ameanza high school, ameanza kusoma soma nini hapa na pale kitabu. Unajua in high school mazee juu inakuanga very funny, lazima ufocus ndio vitu mingi zisikuderail kutoka kwa education trail, unaona? So wadau, Prince Indah amesoma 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 kama tu venye nilikuwa nimewaambia earlier, akifika form 3 tu hivi manze jo usikii Madhari akapass. Sasa kama ni wewe, what are you gonna do? Sha sha, pande zote mbili, manze jua akapitia daga. So as any other person could do, unajua shule hakuna mtu anakufacilitatia, itabidi umefanya nini, umemove. Ndio nikawaambia huyu jamaa akaanza kupiga shughuli za mjengo nini hapana pale tu, like anang'ang'ana, but in the same same course, wadau, nikawaambia huyu jamaa akadiscover that kuna hidden gem. Hii hidden gem ni nini? Kuna perfect voice, unaona. Akasema in as much as nitakuwa napiga hustle yangu, nitakuwa bado nang'ang'ana kufanya nini, kucome up na mangoma polepole nikiandika, unaona. So umse hapo na hapo akakuanga like, unajua alikuwa amegrow partly in town, alafu akarudi back in ushago. So umse akiwa ushago alikuwa deeply rooted kwa Ohangla, unaona. So wadau, Ohangla ni one of the famous music style ama genre yenye inachezwa kule upande wa Nyanza. So people in Nyanza really love Ohangla so much kwa sababu unajua Ohangla ina involve a lot of drum beatings, tuma shakers, zile manini mavitu unaekanga kwa nini unaanza kushake shake mangoma ngoma nini tugita unaweza all of that, unaona. So Prince Indah polepole akaanza kuwa zile za like, mbona nisikakue like naweza jaribu kucome up na mangoma polepole nikiandika, alafu nione chenye itakam kupass. So wadau, as tunajuanga pia, unajua in as much as Mungu anachukua ama ana replace vitu, kuna venye like bado anakuachianga some of gems zingine zinabakingi kwa life. Ina happen that hii time Prince Indah ako na uncle. Najua by now unajua uncle yake ni nani. Ni one of the biggest voices also in Ohangla. This is just none other than Opija. Opija Kaeli. Opija Kaeli. So wadau, Opija Kaeli ni Emma Jalamo. So Opija Kaeli ako na band inaitwa actually nimesahau the exact name, but huyu Opija Kaeli ana enroll nephew wake kwa band, anamwambia fanya aje, si ufanye aje kama hapa uko unapiga piga hapa shughuli moja mbili tatu, na dozi kikam tutakuwa tunakuchunia chunia kidogo kidogo, unacheki. So Prince Indah akaona okay, this is a good idea, kwa sababu unajua huku nje manze jo si ati ni kurahisi pia, na maybe hapa hivi ndio penye inaweza kuwa kuna njia yangu iko aligned, unaona. So wadau, Prince Indah amejoin band pole pole, si ati aliingia kwa hii band akajoin kama ati ni msee mwenye ni big ama nini, he had to climb the ladder, unaona. So alihave to kutokea chini polepole akikam. So wadau, usikii hii ndio inakam ku make a very very big change kwa life ya Prince Indah. So Prince Indah amekam kwa band, ni mgeni, even though ako na connection ndani ya band, lakini si ati walimchukua akamwambia wewe ni wa hii. So jamaa alichukuliwa akaambiwa, wewe kuanzia jua hujui anything, utaanza kushake shake hizi mavitu polepole, alafu unatupigia pigia drums hivyo hivyo, tuone chenye eventually ita result to nini. So msee, so unajua ukiwa msee mwenye uko determined manzee jo unaanzianga mahali popote. So msee akakuwa involved, hey, hii kitu inambamba, jamaa anapiga mangoma, anapiga zile mangoma unajua hizo eh, alafu ana shake zile mavitu. So polepole jamaa akaanza kugrow into stature kwa hii band, unaona, pole pole tu, pole pole tu akaanza kuclimb the ranks, unaona. So usikii wadau, Prince Indah polepole akaanza kudiscover okay, kasauti kake pia si kabaya, anaweza kuwa na back anko yake wakati you know all the things about bands. Unajua kuna backup voices, kuna madrumist, kuna makeyboardist, kuna like you can name them, a whole system. Ile band ilikuwa like ni iko all round. So wadau, Prince Indah akaanza kuja polepole na sauti nini, ana back anko yake hivyo hapa na pale, but pia si unajua in as much as anafanya hivyo ana grow manze confidence, unaona okay, so hii inafaa kuperformiwa hivi, hapa inafaa kufanywa hivi, ya, hivyo tu. Jamaa akaendelea kusonga hivyo polepole akijua okay, so ana learn manze, jua na ujui jamaa ana learn from the best, unaona. So jamaa akagrow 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 kwa band, akakuja amewekwa karibu, so like akakuwa na ana back the voices, unaona. So jamaa akakuwa like he has the thing, unaona, ikaingia kwa system yake. So Ikafika point yenye Prince Indah aliamua kudo the unthinkable, wadau. Usikii huyu msee like mambo yake imeanza kuwa fiti hapa, na niliwaambia like in the other video ya Lucky Dube, once you can move people who move crowds, kuna kitu wanakuanga nayo ndani yao, wana feel like maybe nime outgrow hii place, so kama nime outgrow hii place nafaa kumove to the next thing. Huyu jamaa ako tu sawa manze jo, ana pressure. Akasema acha nichukue risk, mbona nisi move away, niende nione kama naweza jisimamia on my own, nianzishe bandi yangu nini vitu kaa hizo, nione kama like I can just do my own things, unaona. Jamaa akajaribu kushare kiasi kiasi na wase wakamwambia, "Buda, you are thinking of a very wrong move, so bosi hapo uko tu sawa, mbona usiendelee tu kupiga hapa doba nini nini, tusonge na songa tu na rende." Ah, kuna kakitu kanamwambia, "Buda, like move away man, move away, because unajua ukiwa hapa hivi utaishi ku understudy your uncle." So wadau, it comes to 2014, jamaa akaamua kukula kona. Akakula kona akasema, "I have to go and whatever I've done here is enough. Now let me move." Akamove. So wadau, in 2014 jamaa akaandika albamu yake ya kwanza. Kwa hiyo albamu yake ya kwanza kuna mangoma kama Cinderella, Nyakisumo Part 1, and so many others. Siko sure kama nakumbuka juu unajua hadi hiyo album si watu wengi wanaijuanga, but mimi nakumbuka Nyakisumo, Cinderella and the rest. So usikii wadau, huyu jamaa ameimba imba hiyo tungoma, akaona okay, si mbaya, si mbaya vile, lakini pia sio fiti vile, unaona. So akasukuma sukuma na hiyo album. 2 years later wadau, huyu msee ni kama sasa ashaanza kujiestablish ile like now amegain the muscles kama msanii as a person. Wadau usikii akaform now his band, the current band yenye ako nayo inaitwangwa Malaika Musical Festival, Malaika Musical Band, yeah, I think something of the sort, Malaika Musical Band. So Malaika Musical Band akaiassemble nini nini. So wadau, hapa ndo usikii kukapatikananga one of the best pia kwa hii band, ikakuwa like iko na all round venye tu ya uncle yake ilikuwa. Alafu usikii kwa hii band bado wakaka mingi na ma 2 MC. By the way, sikumbuki the name of the other MC, lakini mwenye ako so popularly known ni MC Ogina Koko. Wewe unaona wapi nduru ya Janabi? Wase wengi wenye wanaonanga live band za Prince Indah, you know what I'm saying man. Wapi nduru ya Janabi? Wacha tukaribishe Janabi. By the way, ni one of my favorite characters pia kwa hiyo band. Alafu nilikuwa na best yangu place nilikuwa nafanya kazi, nilishindanga nikimwambia like MC Ogina Koko ako na like typical characters za kama bro yangu mkubwa. Big shout out to bro yangu mkubwa. Anajua wase wananyoa wote kipara. Unajua ile yenye, yeah, umenyoa nyui man. Kichwa ina shine. Mimi nashindanga nikisema si wananyoanga kipara. Si mbona tu wasiende kwa, kama ingekuwa like God anaweza kuwa na MOU nao awaambie nao that mnashindanga mtaki nywele, wacha tufanye aje, nywele isiwahi grow kwa kichwa yako. Mko sure mnaweza take in hiyo? Au mabald people manze, Bald Men Association, come and tell us hapa kwa comment section. Juu siko sure wasi kama BN. Mko sure like is it fun tu juu mnaendanga mnakaa chini, mko sure tu mkwetu na kipara, msikuwe mnaenda mnasuguliwa suguliwa kichwa. Najua uwange na wabamba sana ile mnasikia fiti. So MC Ogina Koko, big shout out to him as well, ni one of wase wenye naweza kuambia manze jo ni wase uwanga wanafanya hiyo band inakuwa so lively, unaona. So the Doyen now akafeel mimi hapa tunaenda na hii njia, so akaform band wadau, akakuwa like anaanza kupiga mashows zake mwenyewe nini, muziki ikaanza kulipa, unaona. So in 2016 wadau, Janabi anatoa albamu yake ya ngapi? Ya pili sasa. Kwa hii albamu yake ya pili kuna ngoma kama Wechehera, alafu kuna Nyakisumo Part 2, unaona.
Kuna Nyakisuma part 2. Weche hera nonega. Turururu, tin, tin, tin. Chera nonega. Oh, wapi nduru za Janabi? Like manze huyu jamaa ni legend. Huyu jamaa ni legend in the game. Even though bado ana reshape music na way yenye hakuna msee ali saw it coming, unaona? Hata he himself never saw it coming. So wadau, it comes to a point now ni somewhere around 2017 wakati Janabi, usisahau nilikwambia partly alikuwa amegrow kwa jiji, alafu pia akaenda akagrow kidogo kijijini. So umsee like his vision about Ohangla haikukuwa tu like aimbe Ohangla in the ancient way, aliamua kuimodernize now. Mtaniuliza like Prince Indah aliamua kumodernize Ohangla kivipi? Umsee si unajua bado ni kijana barobaro nini, jamaa alianza kupiga kolabo na wasanii wenye wako like outside the game ya Ohangla, unaona? Si unajua Ohangla ni all about kuimba kwa Kijaluo nini, so typically Ohangla like ilikuwa tu all about kuimba kwa Kijaluo na inaishia hapo. So umsee aliamua ku go across the border, akaanza kupiga makolabo na wasanii wengine. So one of the famous collabos zenye zilifanya Prince Indah aget hands zake kwa audience yenye si tu ati na base na Nyanza or the Luo nation, alipiganga kolabo na mtoto wa mama, the famous song yenye inaitwa Adhiambo. Wadau, kwa Adhiambo hii ngoma ilikuwa ilifeature a lot of big names across the political arena, like mabeste wake wenye walikuwa ni wase wenye wako established as well kwa system. So wadau, usikii hapa kwa hiyo video yenye iko na famous people like the Babu Owino. Yeah, you can tell Babu Owino. Zero zero Lang'ata One. Lang'ata One ni Papa Heavy J, Papa Jalas mwenyewe. Alafu kulikuwa pia na nani? Na Bahati himself, and many other people. Siwezi kumbuka wote, lakini ilikuwa ni music, ilikuwa ina show manze jo, si all about to the typical Ohangla guys. So hii kitu ilimu explode kwa market yenye si tu Luo na Nyanza alone. So wadau ski akapiga kolabo ingine na nani? The OG. Najua hii ni ngoma wasi wengi wajuangi. Baby biateri dalawa osep na manyako bimos na wuonwa. Yo, I think naweza kuwa msanii. Hiyo ngoma inaitwangwa Ateri Dala. Ni ngoma fulani yenye ni fiti. Najua not so many people know about it. Alafu pia kuna ngoma ingine yenye alipiganga na wasanii kama kutoka Central, Samidoh. Kuna another collab ya Prince Indah ya Samidoh. So pia go check about all those songs. Najua nikawa labda na wachanua on some of them, si ngoma zenye like kila mtu anajua about. So wadau, let's go on with the story. Nimewambia 2017 now amekuja amepiga makolabo nini left right left right. Wadau, jamaa akaanza kushock waves. Unaona? Janabi akaanza kushock waves huko na huko huko na huko. Wa usikii hivyo ndo jamaa akaanza kupata magigs kwa klabu wapi all over. Jamaa anapiga mashows. Jamaa hadi akaanza kusurpass legacy ya uncle yake mazee. Jamaa akaanza kwenda high, lakini pia unajua music yake inaongelea about ordinary people, ordinary Kenyans, ordinary lifestyle. Like you can name all sorts of lifestyle, relationship, marriage, love, nini. Alafu usikie wadau ngoma za huyu msee Janabi anakuanga na tabia fulani, anakutolea leo ngoma unasema bas, now this is it, wacha album next ikuje, utajiambia ai, hebu wewe ngoja kwanza, wacha tusikize hii, unaona? So huyu msee amegrow nini, amesonga, wadau, amekuwa nao a signature name, amego around, anabukiwa left right. Hata sasa hivi venye as we are speaking, Prince Indah alikuwa anapiga practice all along ya ku tour Europe, unaona, Jamaa alikuwa anapiga shughuli ya kwenda Europe manze. Nimekuwa nikionanga practice yake na huyu jamaa ako vigorous. When it comes to practice manze jo ata practice mpaka nyinyi wengine, nyinyi wenye mko hapo kando mseme buda huyu jamaa atatuua. Like you have to be so devoted kufanya kazi na huyu msee kwa sababu like kugrind naye mtagrind. Unaona? So wadau, amepiga hivyo makolabo zimemexpose nini, akaendelea akaendelea, unaona? So hapo akaanza kuenda for the big shots, unaona? Jamaa akakuwa like ana go for the big shots man. So usikii umse aliclimb in rank design yenye by the time alikuwa like barely in his late 20s, manze jo hakuna mtu hakuwa anamjua, unaona? Mse akaanza kuitwa hadi kwa national events. That's how big this guy grew. Manze jo wadau, hakuna like, kuna kitabu nilisomanga inasemanga like there are no limitations in what is possible. So ni kama aliona hiyo hole akaendelea. So wadau, it comes to a point yenye huyu msee tunaingia nao here in the 20s, in around time ya corona, ngoma zao zimechezwa na pale, jamaa amegrow. Usikii, kuna time nilikuwa naona one of the videos kwa YouTube, producer wake mwenye alikuwa wa before alikuwa anaitwa Engineer Wuod Fibi. Engineer Wuod Fibi alicome up na crazy idea that ata come up na wall of fame kwa studio yake, that atakuwa anaweka wasanii wote wenye ashai waproducia ngoma, unaona, na ana feel wanafaa kukuwa magoats. Wadau, usikii, aliweka kila msanii, alafu when it came to now the doyen himself bana, huyu jamaa kwa hiyo wall of fame alikuwa na a very big picture symbolizing, resembling his stature ama capacity yake that anasurpass hawa wasee wengine wote, unaona, kwa hiyo wall of fame. So that's also how big inaweza kutell that umse, unaona venye si mchache manzejo. So wadau, in as much as tunaendelea kuongea story mingi about Prince Indah, kwa stage umse ako so lively, but kitu funny ni ikifikanga akishuka nje ya stage ni msee mwingine hadi unaweza sema si msanii, so humble, ni msee tu ametulia hadi ni kama sauti inakuanga hakuna. You say, can see you, as you can see manzejo. So wadau, Prince Indah is a married man. Prince Indah is a married man. In 2024 Prince Indah alifanya one of the biggest traditional weddings zenye zishaionekana. Ukiangalia ile video yake, kuna video yake yenye iko so ni kama yenye huyu msee amekuwa aki vitongo aje amekuwa akitolea bibi yake sama mangoma, unaona, aya inaitwanga tu vitu kama special dedication. Unaweza feel aje ukikuwa bibi ya msanii? Bibi ya msanii unapigiwanga tu madoba kwa kila album, uko na kangoma kako hapo kakukusifungu, anakusifungu kwa hizo ngoma. So bibi yake ako so popularly known as Winnie Nyamigori ama Winnie for those who don't know. So hawa wasee wako blessed na two kids, mmoja ni msichana, mwingine ni boys. Na huyu jamaa anapenda familia yake like any other. No, banzejo huyu jamaa anapenda familia yake. Yeah, this guy is a family man. He really loves his family. You can tell man. Kabisa ukweli huyu jamaa anapenda familia yake. So wadau, kuna one of the songs kwa, I don't know ni which album, I think ni, I can't really recall the name of the album, but kuna ngoma fulani inaitwa Mama Kamara. Ngima na duto kang'iyo mama, onge moro mosega hera kakihera. That can be loosely translated as in my whole life manzejo, sijai experience love yenye, sijai experience mtu ananipenda like venye we huwa unanipenda. Unaona? Like haezi hadi weigh hiyo love ya Nyamigori, Winnie Nyamigori, unaona, ama Nyasuba, unaona.
So kwa album ingine pia I think amemwimbia ngoma, I think ni hiyo specifically Nyasuba. Sikumbuki venye naanza, but naweza kumbuka I think the lyrics. Suba tobor nyiri beo beo. Like Suba ni mbali lakini unaweza pata mashauri wenye wako so fine manze. Mashauri wamejaa huko mabadi. So wadau, big shout out to pia watu wa Migori kwa sababu walipatiana Prince Indah a good partner, kwa sababu no show offs, no nini, no big issues, no, hakuna madramas kwa social media, so many of them. So wadau, Prince Indah akienda kufanya traditional wedding yake ama customary wedding, usikii wadau anasema ati ilikuwa ni out of will ya friends wake. Umsee design yenye watu walienda huko, like you can name all of them na imagine hautamaliza. Zile fleet za magari zilikuwa zinaenda huko wasee, like hadi watu kama wakina Obinna ndo walikuwa the MC kwa hizo events, unaona? Unaona? So like a lot of things took place na zikakuwa engraved kwa ile ngoma yake yenye inaitwa Dichuol. Go find out about that song, you will see about venye hiyo wedding ilifanyikanga. Hadi I think Baba aligrace hiyo wedding. So on the issue ya national, umse kukuwa recognized nationally, tell me, we ni a normal musician na hadi Prezo anajua ngoma yako Osiepe Indah ni kanye wewe, like marafiki wa Indah wako wapi? Si you can remember even Ruto alikuwa anaimba about, he was singing word by word of one of Prince Indah's popular songs, Osiepe. So hiyo inaweza kuwa pia loosely translated as marafiki wa huyu Janabi wako wapi, unacheki. So wadau, it comes to around hiyo wedding ilifanyika 2024 2025, if I'm not wrong. It comes to 2024 in one of the national events, on national holidays. Usikii wadau, Prince Indah amekuwa recognized na Order of Greatest Warrior, OGW. I hope sifai kuwa naendelea kusifia msemo more than hapo kwa sababu like I've tabled everything hapa. Naona I've literally tabled everything hapo wadau. Naona. So niambie, like kama wewe ni mtu mwenye hujui Prince Indah, tuambie tukujue. We want to know those people who do not know Prince Indah ama Janabi himself. Tell us in the comment section. Na pia nataka mkuja hapo kwa comment section mtuambie which is your favorite Janabi song. Ngimana, ngimana, baby litna kionge ngimana mama. Herawa, herawa, baby litna kiwito herawa woko. Oh, mama. Kaka ne wachako hera gi nyaja duong' na mama. Hey, manze jo naweza imba a lot of songs here. A lot of them. And I think one of my favorite songs ni Suzy Susanna. Susanna mama. Suzy na manyi na dinya tima bena. Alandon. Hey, na yudi kanye. Wechera nonega. Wechera nonega. Wechera nonega. Oh, utamu ya maisha. Wapi nduru ya Janabi wewe? Like na get crazy though wadau. Let me not get into that so much. So wadau, you can tell naweza waimbia ngoma after ngoma. Aniko gikotieno.
Yeah, man. So that has been the incredible story of Janabi. So wadau, if you've watched up to here and you really enjoyed the story, we are here to post you to date, manze, with the greatest stories, African stories, wadau. Greatest, greatest African stories. For those of you who will watch this, manze jo, hii ni special dedication to Janabi. Nataka mumtag ama like do whatever you can do he sees this, because these are his flowers, manze jo. Me, I'm not waiting for him to go away or what. Mm-mm. Now, now, manze. Now. No, yeah, just now. Ngima dano. So wadau, najua mnashangaa, jamaa hadi anajuaje? Mimi ni waingo tu, lakini I can tell all about this kwa sababu si place tulikuwa tuna grow. We know all about this shit, manze. So big up sana kwa Janabi na the good work he's doing. Yeah, because that guy is literally working his ass off, man. Like the other day, ni juzi nimemwona ako Belgium, ready to go for his world tour. His world tour. So that has been it, manze. If you really enjoy this type of stories, manze, wadau, please consider subscribing, sharing, commenting. Nataka kujua, as in, for those who are watching, manze, which is your favorite Prince Indah song? I am really eager. I'll be going through the comment section. I'll be going through the comment section to see. Kwa sababu there are so many, so many of them. So many of them. But literally, thanks for watching. May the good, good Lord bless you so much.